Love Tears.
한태준.
Sasa hapa ndipo tulipoishia mara ya mwisho katika sehemu iliyopita, ni pale pale kwa sasa. Mzee yupo hatarini. Wewe mpuuzi. Jamaa sema usigeuke nyuma yako sasa kuna hatari. Shachelewa. Che. Mzee alikatishwa pale pale moto. Alifanya hivi ni kijana wa Heri. Huyu hapa alikuwa ni mpambe wa mzee, kumbe alikuwa ni msaliti, alikuwa anafanya kazi na Heri. Wewe mpuuzi umekufa. Che. Huyu hapa ni Hanjangu. Na sasa alimpa mzee amekatisha moto. Huyu hapa bana, kumbe alikuwa ni msaliti. Hata ni kwamba kukimbia hana hata wasiwasi. Taka mpiga na shangaa na tabasamu. Kama vile anajiamini sana, hana pressure. Jamaa akashangaa. Usisahau kwamba hapa ndipo tulipoishia, na pia Lison yupo kwenye hatari. Sababu Lison amefungwa sehemu fulani. Anyway. Sasa we mtoto, Kuna umeniita hapa?
아, 전화 연쇄살인범 잡혔다고. 근데 정우가 아니래요.
Sasa Jongwoo amesema kwamba eti jamaa hapa sio muuaji.
봤어요. 이번 사건 범인 프로파일 다 해.
Haya. Huyu ni mzee fulani ambaye mara mwisho alikopigwa ni polisi, siku hizi bana amestaafu. Sasa jamani kwamba alimuomba aje amsaidie katika kesi hapa. Huyu ambaye amekamatwa ni mtu ambaye alihusika pia na kufanya mauaji ya watu kadha wa kadha. Sasa anaulizwa, je, nani ambaye alimpatia kazi hiyo?
한정우 어디 있습니까?
Kwanza kabisa namuulizia Jongwoo.
차례인데.
Anasema Jongwoo yuko wapi? Kwa sababu Jongwoo ndo ambaye atakayefuata, nitamuua.
미친 척 하는 거야?
Kama mpuuzi ushakukamatwa utamuaje? Acha kujifanya mjinga na uongee.
죽였어.
Kwa nini ulimuua Kang Sung-chul?
그렇지?
Ulifanya mauaji ya watu kadha na kadha. Nani ambaye alikupata kazi? Mwanaume ni kama anaangalia tu muda, hana pressure.
네.
Anasema ndio mauaji ambayo niliyafanya, ndio niliyafanya. Kwa nini? Bosi wako ni nani?
이수연이
Anasema Lisoni.
시켰습니다.
Lison ndo ambaye alinipatia kama nifanye mauaji ya watu ambao hapa nilikuwa nimeua.
아니 지금 어디죠?
Shangu, hivi uko wapi Lisoni?
되는지 알고 이래?
Anasema hapa ndo ukweli ambao sasa mimi hapa nausema.
사실입니다. 사건 의뢰할 때 녹음한 육성.
Mara mwisho ni mtu ambaye alinipatia oda ya kuwaua watu fulani fulani. Sasa pia nilifanya hivyo. Jamaa anapiga simu kwa binti, simu ya binti ndio hivyo kama vile haipokelewi fulani.
추적해줘.
이수연이 왜? 뭐 때문에 그런지.
Sasa ni kwa nini Lison akuagize?
사람들 전부를.
Jamaa anasema sijui, mimi hapa nilifanya kile ambacho nilichoambiwa na Lison. Huyu hapa ni kama anaongopa. Sababu hapa ni kijana wa heri. Sasa ni kama anatengeneza mazingira mabaya kwa Lison. Kwa anasema kwamba mauaji yote ambayo aliyafanya alikuwa ni ametumwa na Lison. Lison kama ndo alikuwa ni bosi wake. Kwa hiyo anasema pia Lison, yes, alimpatia maagizo kwamba muue huyu ambaye ni Jongwoo. Wakati pale pale simu naita, anapiga simu Lison. Mzee anasema yapo inaweza kuushahidi, basi mtafadhali rekodi. Atakapokuwa akiongea na mtoto wa kike basi rekodi. Sababu sasa hivi hapa mhalifu ameshakwisha kusema kwamba bosi wake alimpatia kazi ni Lison, basi mwanaume akayapokea akaweka loud, lakini pia akawa na rekodi.
수연아.
Sona, uko wapi? Niambie Sona uko wapi? Basi mwisho binti alisema Jangue.
알아서 갈 것이지.
Unajua nimekukosa kosa.
여보세요?
Ni kwamba sasa hujui mimi hapa ni mtu na gani. Kwa hiyo jiandae. Wewe Sona uko wapi? Eh?
알려주고 싶었는데
Anasema alikuwa anahitaji kukuacha hapo ujue sasa umejua tayari umeshakwisha kuchelewa.
하는 것들 다
Mimi hapa ndo muuaji wa mambo yote na ndo maana nilitaka wale wapuuzi wafe sana watu ambao walinibaka. Na sasa mauaji nitafanya kutosha. Wewe Sona.
목소리만.
Hiyo kweli kabisa ni sauti ya Sona. Sona anaongea maneno mazito sana.
모른 척했으면 모른 척했으면
Sasa kumbe babako ni kwamba mara ya mwisho aliunganisha baadhi ya maneno kadha na kadha.
것이지.
Umeona? Ambaye anaitwa Heri. Binti ni kwamba maneno hajaongea. Ila sasa ni kwamba Heri anatengeneza mazingira. Jangu ni kwamba amini ni kweli, sio kweli, sio mtoto wa kike. Huyu alimzuia, unaenda wapi?
수연이 찾아야 돼.
Ana anasema naenda kumtafuta Seoni. Seoni lazima yupo kwenye hatari. Kama ni mpuuzi na yupo kwenye hatari kwa sababu zamu yako hapo ndo tutakuja kuuawa. Anasema hapana. Seoni sio muuaji. Sio muuaji kivipi?
한 거 맞아.
Dakika Seoni amekubali kwenye simu kwamba wewe ni kichaa.
저 자식이 수연이!
Hiyo sauti ambayo nasikia hapo sio sauti ya Seoni. Mazingira matengenezo kama pumbavu.
들어와.
Lazima tutafute ushahidi. Njoo kwanza huku. Hasa hapana. Che. Akachukua bastola.
일하잖아.
Anasema ni kwamba sio Lison, Seoni sio muuaji. Sasa ni kwamba anasepa mzee. Anaenda kumtafuta Lison. Wewe Jangwa.
Ni kweli maskini Mungu Liseon amefungua katika sehemu hapa.
뭐야, 나 해리한테는 참 많은 걸 받기만 하고
Basi binti nakumbuka siku moja alikuwa akiandika maneno fulani hivi katika kitabu fulani kwamba Jongwa ni mimi hapa Liseon, Liseon ambaye mimi hapa nilisaidiwa na Heri.
학교도 다니고
Heri ambaye alinifanya mimi hapa nikawa nimesoma, alinifanya mimi hapa nile vyakula vizuri, alinifanya mimi hapa nilale sehemu ambayo ni nzuri sana.
갚을 수 빚은
Hata siku moja sija kumlipaga.
수연한테 친구하자고 말해준 한정우. 나도 네가 누구의 아들이건 상관없어.
Na alisema kwamba hapo ndio mtu wa kwanza kabisa kuniomba urafiki. Nami pia sijali kwamba hapo atakuwa ni mtoto nani. Tutakapokutana tena, basi naamini kwamba tusije kutengana tena. Naomba tupendane zaidi. Tupendane sana. Wakati pale pale ni kama mlango unafunguliwa. Kwa binti alikuwa amefungiwa katika chumba hicho, chumba cha siri cha yule bwana ambaye anaitwa Heri ama Kang Jun. Lakini pia usisahau pia tuna mamake na Kambo, yani mamake wa Kambo na Han Jung alikuwa hapa. Na sasa Heri tayari ameshakwisha kufanya mambo. Unajua Heri ni kwamba ana hasira kwa sababu binti kwanza ampendi. Kwa kama binti ampendi, anahitaji kumtengenezea mazingira mabaya sana, kumchonganisha binti na polisi. Basi binti amefunguliwa, anatoka tu na mnene anakuta mwili uko hapo chini. Mwili wa mama yake na Kambo, ani mama wa Kambo wa Han Jung. Mama huyu hapa ambaye anaitwa Wang Mirani. Ambapo mara mwisho kama nakumbuka alikuwa amekuja kuongea deal na huyu hapa ambaye ni Heri kwamba ampatie kiasi fulani cha pesa, alafu atamwambia wapi ambapo mama yake alipo. Sasa binti anashtuka. Huyu ni kwamba kama vile amekata moto fulani, akamwambia jamani, amka. Amka tafadhali.
저기요, 일어나봐요. 정신 차려봐요.
Mama huyu hapa ni kama amekata moto. Binti anasema tafadhali amka. Amka tafadhali. Binti ashika na mnene na shangani damu. Hapa kuna hatari. Anashangaa ameshika damu. Sasa inakuwaje? Hii hapa ni shule ambayo ni nzito sana. Basi akajisearch kwenye pochi yake alikuta simu. Alishtuka baada ya kusikia kelele ya piano, kama vile kuna mtu ambaye anapiga piano. Hapo kulikuwepo na tablet, na tablet hapa ilikuwa aoni, kuna video moja ambayo ilikuwa ikiplay hapa. Heri ameshakwisha kufanya mambo na amejifungia sehemu fulani, anapiga piano taratibu. Sehemu alipo ni kama kuna kamera, kwa ameunganisha kamera huko alipo inarusha tukio live alipo binti anaona sasa, umeona eh? Naam, sasa namuona Heri huyu hapa. Heri ama Juni.
이수연,
Anasema Lisoni.
넌 이제부터
Basi kwa wakati huu ama kwa muda huu, wewe hapo sio binti muuaji, bali ni muuaji kabisa.
아니라 살인자야. 빠져나갈 구멍은 없어.
Hakuna namna yapo kutoroka.
강상득 남
Mauaji ambayo aliyafanya, mauaji ya Kang Sung Chuli, mauaji ya Song Do Kyu na watu kadha wa kadha, na hata pia mwanamke ambaye yuko hapa mbele yako.
앞에
Wewe ndio ambaye sasa ulioua watu wote. Sawa eh?
그니까
Kwa hiyo
억울해도 참아.
basi inabidi uvumilie. Vumilia kwa kutokunipenda, useme pia nilivumilia. Mwanaume ni kama alitoa pipe mzee. Taki kabisa mazoea na ubibie. Anasema ya mikono yako kwangu.
총 내려놔.
Usithubutu kuachia mikono yangu. Huyu jamaa anasema Jongwa anambembeleza mshikaji. Bwana amepaniki na sasa anaondoka na mtoto wa kike. Liwalo na liwe anatoroka naye. Yuko tayari kabisa binti kamatwa. Kamatwa kwa nini wakati binti hapa sio mhalifu? Yaani mbele yao, mbele ya macho yao, mbele ya sura zao, anaondoka na umrembo. Utaki unataka ndio hivyo. Kwa sababu hapo naamini kwamba bibia sio muhalifu. Ni episodi ya 66 ndiyo katika sehemu ya 67 ndani ya nyumba hii hapa Mashine.